Salum nakutana kizingiti, jaribu kuweka mkwaju. Yes! Yes! Zawadi Mauya anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Azam Media. Wakati Yanga wanasema daima mbele nyuma mwiko, Azam Media sisi tunasema burudani kwa wote, na burudani hii haibagui.
Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa katika Yanga TV ni klabu ya Yanga kuingia mkataba wa haki za maudhui na Azam Media Limited wenye thamani ya shilingi bilioni 41.6 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia msimu huu wa 2021 2022. Pia tutatizama kiundani ushindi wa Yanga wa bao 1-0 dhidi ya mtani Simba katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa mwishoni mwa juma lililopita. Tuanze na hii kubwa kuliko. Klabu ya Yanga Alhamisi hii imeingia mkataba wa maudhui na Azam Media Limited wenye thamani ya shilingi bilioni 41.6 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia msimu wa 2021 2022. Katika mkataba huo, kwa kuanzia, klabu ya Yanga itakuwa ikipokea shilingi milioni 200 kutoka Azam Media Limited kila mwezi, na kiasi hicho kitaenda kuboreshwa kila mwaka hadi mwaka 2030 2031 itakapokuwa ikipokea shilingi milioni 380 kila mwezi. Mahela hayo, Yanga ya mabilionea.
Utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10, una jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21 22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu unaofuata wa 22 23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23 24 milioni 240. Msimu wa 24 25 shilingi milioni 60, 260. Msimu wa 25 26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26 27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27 28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28 29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29 30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30 31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho, Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo ni kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi. Na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10 Basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla aliipongeza Azam Media kwa mkataba walioingia, huku akitoa wito kwa wanayanga kuiunga mkono klabu kwa kutumia na kulipia visimbuzi vya Azam TV.
Hayo haikuwa kazi rahisi kwa wingi wa pesa. Kwanza upande ule wa TFF na upande wa Yanga pesa ni nyingi, na hiyo ni dhamira kwamba mko hapa kwa ajili kwanza ya huduma ya tasnia ya michezo, hasa mpira miguu na michezo mingine, lakini pia nina imani kwamba mnawapa faraja Watanzania walio wengi. Mimi ni declare interest tu, mimi niko na Azam, lakini 98% ya muda wangu mimi niko na Azam, na hata kama kingamuzi kisha naona nisijali miezi miwili mitatu, lakini Azam haipiti sekunde ya. Lakini nitoe pia tu fursa na pongezi kwamba kifurushi cha Azam kikiisha ukilipa ni immediately wana connect. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwamba tunathamini mchango wenu na imani mmethaminisha klabu ya Yanga mahali ambapo pana stahiki. Kama nilivyosema kaimu katibu mkuu, niwaambie tu kwamba tutatimiza yote ambayo yanahusiana nini na mkataba. Compliance ni jambo jema. Kwa hiyo tunaahidi tutajitahidi tutakapoweza, itakapotokea hatukufanya ndivyo tukumbushane. Lakini waahidi sisi kama uongozi tutajitahidi tunavyoweza tutimize makubaliano. Hakuna jambo jema kama kuheshimu makubaliano. Kwa wanayanga tu kwa ujumla, niseme tu haya mambo sio rahisi, hayaji tu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu. Haikuwa kazi rahisi kufikia pale. Kwa hiyo kwa wanachama na wapenzi wa Yanga tuthamini sana masuala haya ambayo tunayafanya. Tutajaribu kutoa sehemu na sisi wenyewe ndani kwa ndani kupitia matawi, nini maana ya mkataba huu na nini wajibu wetu sisi kama nani, kama klabu. Klabu haijengwi na kamati ya utendaji tu na wadhamini. Klabu inajengwa na wanayanga wote. Kwa hiyo yale ambayo sisi tumekubali kwa niaba yenu tutatimiza kulingana na mkataba ule. Tungetaka wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga nafanya nini, wafanye yale yale. Nadhani nimeeleweka. Kwa sababu sio kamati ya utendaji tu na viongozi wengine, hapana. Tunataka wana Yanga wote, mpenzi na mshabiki, tutafanya semina ya kuelewesheni masuala ya msingi ya mkataba huu na maeneo ambayo lazima sisi kama wana Yanga tuyafanye kulingana na mkataba wa Azam na Yanga Media. Ombi langu sasa kwa wanayanga kwamba tujitahidi sana kuthamini hilo ambalo limefanyika na Azam. Na thamani yetu sisi, shukrani ya wanayanga wote ni kwenda kununua vingamuzi vya nani? Vya Azam. Kwa hiyo nahimiza wanayanga wote, wapenzi na wanachama, kama una taratibu na mpango wa kununua kingamuzi, basi kwanza anza na nani? Anza na Azam, kwa sababu bila Azam mambo mengi kwenye klabu yanakuwa yamekwama. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wanaipenda Yanga, watu wa matangazo, basi ni vyema siku ambazo tunacheza mechi wapeleke matangazo mengi wapi? Azam. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa inalipa fadhila. Value ya klabu inaendana na masuala mengi, sio idadi tu ya wanachama au idadi ya wapenzi, lakini pia je, wale wapenzi na wanachama klabu ile wanaifanyia nini media ile ambayo inatusaidia.
Baadhi ya viongozi wengine wa Yanga na wadau mbalimbali wa michezo walikuwepo bwana katika zoezi hilo la utiaji saini mkataba huo wa Yanga na Azam Media, na wametia neno kidogo.
Mkataba huu unaenda kuongeza thamani ya kile kilichopo. Hapo awali tulikuwa na mkataba kama huu, lakini wenye thamani ndogo. Sasa mkataba huu wa miaka 10 utakuwa na thamani ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 34 na milioni 800. Kwa kweli ni pesa nyingi sana. Nichukue tena fursa hii kuwashukuru wote ambao Umefanya kazi nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba siku ya leo tunatia sahihi mkataba wenye thamani kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 10 thamani ya mkataba huu ni shilingi za Tanzania bilioni 34 na milioni 800, na kwa mwaka wa kwanza wa mkataba huu ambao tutatia sahihi hapa leo thamani yake itakuwa shilingi bilioni 2 na milioni 400, na hizi zitaongezeka kwa asilimia 10 kila mwaka.
Kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari na sheria ya upashaji wa habari, maeneo ya exclusivity yameainishwa, na hata kama kuna exclusivity kubwa, taarifa za umma zitabaki kuwa zinakwenda kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo mtaruhusiwa waandishi wa habari kuzipata moja kwa moja, na kuna taarifa ambazo zitakuwa guided kwamba ni za Yanga peke yake na partner wake Azam TV, including labda leo tumekwenda live kwenye kustream, sio? Hapa tumekwenda live, sio? Lakini kuanzia sasa matukio yanayokuja exclusive ya kwenda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye television itakuwa ni ya Azam Media peke yake. Kwa hiyo zile zingine kwenye press conference mtachukua na mtakwenda kuzirusha, lakini ile ya live itabaki kuwa ni ya Azam Media. Lakini kuna zingine ambazo tumekuwa tumezoea, tunaingia kambini tu haraka haraka, tumetoka huko bana, tupo kambini, ile wanaweza wakafanya Azam Media peke yao, sio chombo kingine chochote. Yaani chombo kingine kutakuwa kuna special arrangement, lakini Azam watakuwa na hiyo right ya kwenda mazoezini, kuchukua picha za mazoezi na vitu vingine. Waandishi wa habari wengine tutaandaa utaratibu mwingine wa kuweza kupata mazoezi na vitu vingine. Tulianza na media day, tunaweza tukaziongeza ili katika mwezi muwe tuna session ambayo waandishi wanaweza kupata picha za mazoezi, au tutaweza kufanya arrangement nyingine pia ya kuweza kushare picha za mazoezi kutoka kwa hawa washirika wetu Azam, ili watu wengine pia muweze kupata. Kwa hiyo utaratibu huo utakuwepo ndugu yangu, na sio tu Tanzania tunaanza Young Africans, dunia nzima iliyoendelea kwenye teknolojia ya habari au kwenye tasnia ya habari mambo haya yapo.
Kwanza ni wasifu Azam kwa sababu wanaendelea kufanya mageuzi makubwa katika mpira wa miguu, vitu ambavyo tulikuwa tunavisoma tu nje, sasa hivi vinakuja hapa na wanaleta commitment kubwa kwa Young Africans sasa kwamba wanatakiwa wajidhatiti katika kuandaa maudhui yao, katika kuandaa habari zao bila kuhusisha zile ambazo zinatoka ovyo ovyo tu. Mtu anapigiwa simu usiku anatoa habari kubwa kuhusu Young Africans. Nadhani sasa hivi itakuwa ni mwiko Yanga watabidi wajiandae sana ni jinsi gani ya kucommunicate na watu wakiwa na akili kwamba wanamdhamini nyuma ambaye anadhamini content zao.
Niseme ni vitu ambavyo tulikuwa tuna anticipate, pia tukutegemea kwamba vitapatikana haraka namna hii kwa kasi ambayo Azam wamekwenda nayo. Kumbuka Azam ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanunuzi wa media rights za mpira wa miguu Tanzania. Yako makampuni mengine yaliwahi kujaribu huko nyuma kabla, lakini uendeshaji wake ukawa mgumu. Lakini lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba media rights zinauzwa za vilabu ili vilabu viweze kujiendesha. Mpira ni gharama kubwa sana, kubwa sana, lakini mwanzo huu wa vilabu kuuza media rights ndio mwanzo wa vilabu kuwa na uwezo, kwa sababu wenzetu ambao wametangulia zaidi Afrika Kusini na Afrika Kaskazini wamefika huko waliko kwa kiasi kubwa kwa ajili ya kuuza bidhaa products za klabu zenyewe. Kwa hiyo nasema ni kitu kizuri kwa klabu, lakini vile vile ni kitu kizuri kwa shirikisho la mpira wa miguu, kwa sababu sasa watakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa zao. Sasa tumeona media rights zinaweza kuingiza kiasi hiki, lakini klabu na hata shirikisho hawamiliki media rights peke zake, wana teams nyingine, timu za vijana, timu za wanawake na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna nafasi sana ya kuuza bidhaa za mpira na kuweza kuukuza mpira wa Tanzania.
Na sasa twende kuwasikia mashabiki wa Yanga kwa namna gani walivyopokea mkataba huo mpya utakaoipa Yanga mamilioni ya shilingi kila mwisho wa mwezi na kurahisisha gharama za uendeshaji. Kutoka Iringa, Mara, Sumbawanga na Manyara, hapa wanatoa pongezi zao baada ya Yanga kuingia mkataba huo na Azam Media.
Tunamshukuru Azam kwa kuuma meno kulithamini tendo hili. Tunamshukuru sana Bwana Azam kwa kuona mpira katika Tanzania hii unakwendaje, na mwenzetu kaliona hili kaamua kuwafadhili Yanga. Si Yanga peke yake, nadhani vilabu vingine pia vikifanya maongezi na Azam vitaweza kudhaminiwa.
Haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza kwa kweli. Ni kihistoria Yanga imeingia katika jambo ambalo tulikuwa hatuzani kama inaweza ikafika kwa wakati kama huu. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba huu ni mwanzo, na imani kabisa klabu ya Yanga sasa itakuwa vizuri, na tayari hapa sasa kama ni mwanga, taa imeshawaka, na tunashukuru Azam kwa kututambua kwamba sisi kama Yanga tupo na tumesogezewa huduma karibu. Mimi kiukweli nina furaha sana kwa maana kwamba huduma itakuwa karibu.
Azam Media naishukuru sana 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 kwa kupromoti michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Kitendo kilichofanywa na Azam kwa media zingine sijawahi kukiona, ila kwa upande wa timu yangu ya Dar es Salaam Young Africa, kwa kuingia huu mkataba, kwanza umeturahisishia sisi wanayanga kuelewa ni kipi kinachoendeshwa, especially sisi tunaoishi mikoani.
Naipenda sana Azam Media. Azam Media ni washukuru Azam Media. Unajua ukiwa kama mwana Yanga usipoishukuru Azam Media wewe unakuwa una kilokoloko, kwa sababu Afrika Mashariki haijawahi tokea. Bilioni 41 si mchezo kaka, bilioni 41 si mchezo.
Wameona wawekeze kwenye klabu bora, sawa. Unajua kitu kile ambacho ni kizuri kinajiuza, na ndio maana hata Azam huona kabisa kwamba tuanze na Yanga kwa sababu kwanza ni timu ya wananchi, pili tuna vigezo vingi vya kufanya channel ya Azam iendelee kutazama kwa wingi kwa sababu ya tu ya brand ya Yanga pamoja na GSM kwa ujumla. Lakini kitu kikubwa nampongeza sana Tido Mhando pamoja na kabineti yake yote kwa ujumla, kwa maana ya Azam Media kuingia mkataba na Yanga, lakini pia nawapongeza viongozi wa Yanga kwa sababu ni mwanzo mzuri. Bilioni 41 sio mchezo. Maana yake kama wakizipangilia vizuri tunakuwa tuna mwanzo mzuri wa kuendelea mbeleni huko.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mkataba leo tulioingia leo hii. Huu mkataba ni mnono sana. Umeona? Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba Yanga ni klabu kubwa na Yanga inaenda kwenye mafanikio. Kwa hela ambayo tutachukua kwa mwaka mzima, umeona, inaenda kutusaidia kwenye masuala mengi yote ya Yanga, kwenye usajili, kwenye uwekezaji wa klabu yetu, kwenye majengo. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tunafaidika. Na pia sasa inaonyesha kwamba hapa sasa Yanga ndio inakuwa timu bora Afrika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa uwekezaji wa leo hii. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa sana mpaka kuja kuwekeza kitu cha namna hiyo, kukipata kitu cha namna hiyo.
Nafikiri yajayo yanafurahisha. Nafikiri Yanga kwa mkataba ulioingia safari hii, nafikiri wamemotivate vitu vingi sana kwa wachezaji, sisi mashabiki, kwa kweli naiona Yanga katika level nyingine kabisa yani.
Huu mkataba wa leo ni babu kubwa. Hamna klabu yoyote iliyopata kutokea kama mkataba uliotokeza. Kwa hiyo nawapongeza Azam Media kwa kufanya kitu kama hiki, nawapongeza pia Yanga kufanya mkataba kama huu hapa. Nawapa big up sana pande zote mbili.
Kwa sasa hivi kwa fedha iliyowekwa pale na mipango ya Yanga jinsi ilivyokuwa mikubwa, mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga kwamba sasa hivi tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuisapoti timu yetu, lakini huko mimi nafikiri itakuwa ni wali bata, unaona, yani kila kitu kitakwenda safi, tofauti na wenzetu hawa wa midomo midomo mingi.
Ukiachana na mkataba huo mnono wa haki za maudhui kati ya Yanga na Azam Media Limited, tukio lingine kubwa ni la Yanga kuifunga Simba bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa Jumamosi iliyopita kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Mtani nilikwambia nitakunyoa na nimekunyoa kweli. Yanga ilianza mchezo huo kwa kasi ikitafuta bao la mapema na kidogo ipate bao la mapema dakika za mwanzoni kabisa.
On play. Katika nafasi sasa, Faisal Salum Feitoto Abdallah Yakuba ameshafungua upande ule, anaweka Yacouba Songne, nafasi nzuri. Yakuba cheza Tanzania 1 Aishi Manula. Nafasi nzuri sana kwa wananchi Yanga.
Ilikuwa 2 against 2, baadaye ikabadilika ikawa 3 against 2. Yanga ni nafasi ya dhahabu anaipoteza Yacouba Songne. Inawezekana bado hajaingia mchezoni. Top scorer huyo wa kikosi cha Yanga.
Dakika ya 12 Zawadi Mauya alifungia Yanga bao pekee katika mchezo huo na kuamsha shamra shamra kwa mashabiki wa Yanga waliohudhuria mchezo huo.
Serge Pascal wa Sultan. Joash Onyango cheza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Luis Jose Miquissone anacheza maridadi kweli kweli. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anang'olewa stendi. Mamza sema ni free kick. Elekezwe Yanga.
Wameanza Simba kulitandaza lile, lakini Faisal Salum akang'oa zote na mwamuzi anawapa faida Simba on play.
Katika nafasi sasa Faisal Salum Feitoto Abdallah. Yakuba ameshafungua upande ule, anaweka Yacouba Songne, nafasi nzuri. Yakuba cheza Tanzania 1 Aishi Manula. Nafasi nzuri sana kwa wananchi Yanga.
Ilikuwa 2 against 2, baadaye ikabadilika ikawa 3 against 2. Yanga ni nafasi ya dhahabu anaipoteza Yacouba Songne. Inawezekana bado hajaingia mchezoni. Top scorer huyo wa kikosi cha Yanga. Aishi anafanya kazi nzuri.
Naanza fupi sasa. TK Master Tuisila Kisinda mimi na cross ndani. Kabumbu bado ipo. Deus Kaseke anajaribu kuichopu ndani ile. Nafasi ile nyingine. Wamsasema weka kona. Wananchi wamechachama hapa wakiwasakama Simba.
Yanga wameanza kwa kasi.
Acha tuendelee kuona Joash Onyango. Serge Pascal wa Sultan, hakuna bao kwa timu zote mbili. Pasi ndefu cheza Kibwana Shomari, maridadi kweli ile. Foul, mwamuzi anasema Mukoko Tonombe ticha, na mwamuzi anamfokea pale John Bocco, aiweka kachi ile.
Dangerous play anaifanya John Raphael Bocco kwa Mukoko Tonombe.
Shomari Kapombe na Deus Kaseke. Shomari anaonesha ukomavu pale. Adeyum Saleh cheza vizuri kweli kweli Shomari Kapombe, mashuti amekwenda nje ya lango. Simba hawajapiga hata moja, Yanga amepiga mawili. Na yuko pale Deus Kaseke kucheza kona, wataweza kuitumia. Acha tushuhudie kona nne kwa Yanga.
Kona ya nne
Kaseke anaanza kona fupi, TK Master anamwekea tena Deus Kaseke kwa cross ndani ya Aishi Manula anaitoa Faisal Salum nakutana kizingiti, karibu kuweka mkwaju. Yes! Yes! Zawadi Mauya anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na number 1 Rais Samia yuko hapa. Wanasimba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena? Nao wananchi wanasema kazi iendelee mama. Nafungwa bao kwa mkwaju mmoja wa moto ambao Zawadi Mauya anaianzisha dabi ya Dar es Salaam katika Julai 3. Tazama ilivyokuwa imeanza. Deus Kaseke aliweka ndani, Aisha kapangua. Wow, ikawa sekeseke pale, what a strike! Kuna deflection, lakini mpira ulikuwa ni shot on goal. Mpira ulikuwa unakwenda golini.
alicheza Shomari Kapombe, alijaribu kuzuia, lakini nguvu iliyotumika na Zawadi Mauya ile ni thunderbolt ikamshinda na akampoteza Aishi Manula.
Simba walipambana we, wakapambana we, wakajitahidi we, wakajipapatua we, wakakurukuta we kutaka kusawazisha, lakini wapi, bao hilo la Zawadi Mauya likadumu mpaka mwisho wa mchezo huo na kuamsha bonge la shangwe kwa mashabiki wake.
Yanga sasa imefikisha pointi 70 baada ya kucheza mechi 32 huku ikiwa imebakiza mechi mbili tu za ligi kuu, na sasa vita iliyobaki ni kuhakikisha timu ya wananchi inamaliza mechi zote kwa ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutwaa ubingwa.